Hawajui mpira. Hao watani wetu.
Kwa hiyo
Wao jamaa wamenibeba kutoka Tabata wamenileta. Na mimi nimekubali.
Kwa hiyo mnakubali kabisa na nyinyi mna kitu cha kujifunza kutoka kwa Yanga kwa awamu hii.
Tujifunze nini tena ndugu yangu, hata sisi ndo najulikana, sisi ndo mabingwa.
Bwana.
Yani tujifunze nini kutoka kwa Yanga?
Wamefika fainali.
Fainali? Sasa fainali kitu gani? Wangeleta kombe ndo kila kitu.
Kwa hiyo hamna cha kujifunza.
Kombe ndo kila kitu babu. Hapa mimi nimekuja unafiki tu.
Pengine rohoni unala kwako.
Unafiki si ndo kama huu?
Hamna unafiki, umeikubali kimya kimya japo unaikataa.
Wanaume. Mama bwana, uzalendo kwanza. Mama zetu hawa. Au sio? Bali.
Bwana master, usafiri uko wapi usafiri wako?
Master. Usafiri wangu upo mbele hapa.
Upo huku. Umechangamka?
Sana.
Bwana, jana umeona shughuli yote uliona jana pale Arabuni? Algeria uliona shughuli ya wananchi?
Mpira umepigwa, mpira umepigwa.
Au sio?
Mpira umepigwa.
Na Yanga
Sasa bwana nawahi kuangalia fainali.
Ushindi umekukubali mwenyewe, umekuja
finali gani tena? Finali imechezwa jana ya Wydad na National Al
Fainali nyingine uisikii?
kushangilia.
3 kamili usiku,
Wewe Simba upo
Saa 4 kamili.
saa 4 kamili usiku.
Ndio nataka niwahi.
kinafiki, wewe ni mwana Yanga.
Hamna lolote la kujifunza.
Nimejifunza nini? Hapa sijajifunza kitu.
Hata kushangilia uliposhangilia hapa.
Bwana wewe ndugu yangu.
Kashangilia huyu na kacheza kama Mayele.
Umecheza rumba mzee wangu.
Kacheza kama Mayele huyu.
Na bendera umeshika ya wananchi.
Na amecheza kama Mayele.
Nipo na wanangu.
Wako wapi wanao? Wanao wapi? Yupi mwanao?
Huyu Yanga damu ndo kanileta.
Wewe ndo amekuleta.
Nimeitwa.
Umeitwa. Usafiri uko wapi usafiri?
Usafiri uko mbele huku.
Twende kwenye usafiri wako.
Haina tabu
Twende kwenye usafiri wako.
Haina tabu.
Lakini Mayele umemuona shekhe?
Mayele nimemwona.
Mayele kapiga goli 7 mashindano haya unajua. Na kwenye NBC tayari yeye ni top scorer mpaka sana goli 16. Simba mna striker aina yake kweli nyinyi pale ukiangalia pale Msimbazi.
Umuone Baleke.
Kaka Baleke ana goli ngapi?
Wewe unajua Baleke ana goli ngapi?
Baleke na Mayele kaka. Baleke uwezo wa Mayele, Mayele top scorer kaka, na Baleke yupo.
Sasa kwa hiyo nataka kusema Mayele anaweza kumshinda Baleke? Wewe.
Tayari Mayele anaongoza au wewe kushinda manake nini? Kumshinda manake nini? Sana anaongoza.
Kumshinda kwa hiyo unamshinda kwa sababu ya magoli ya? Kwa hiyo unazungumzia magoli au unamzungumzia mchezaji?
Shirikisho top scorer Mayele pia na goli 7 unajua.
Ndio nimekubali. Ndio maana nimekubali.
Huku umekubali, kule umekubali, huku ndani umekataa.
Huku ndani ubishi.
Huku bado.
Huku ubishi.
Sasa nyinyi msimu ujao mnafikiri nini ambacho natakiwa mkifanye Simba sasa? Tuone na nyinyi vibe yenu mkija kupokelewa na mashabiki wenu mkifika finali.
Utakuja kuona mwenyewe usajili unaokuja hautafurahi.
Sasa hela nyingi.
Tunatia hela nyingi. Chuma hiki
Kipi chuma chako kiko wapi? Bana, huyu ni shabiki wa klabu ya Simba Mo 29 amekuja kuwapokea wadau wenzake wa klabu ya Yanga na mimi simwache yeye. Angalia, angalia, angalia sadaka, angalia sadaka. Chuma na hii. Chuma na hii. Kwa hiyo unakwenda kuangalia finali ya Afrika sasa.
Sasa nawahi sasa hivi.
Sasa haya mambo tunasikia sikia kwamba Yanga Simba mmemleta scout sasa kwenye masuala ya usajili, manake mmejidhatiti, si ndio?
Yule mzungu hana baya.
Unazungumziaje sasa mzungu kama sawa dogo yule?
Hana baya mzungu.
Mzungu ndo kamleta sawa dogo yule.
Mzungu hana baya. Ndugu yangu
Ndo kamleta sawa dogo, amekiri kabisa yeye ndo alikuwa sema usajili wa sawa dogo.
ndio alivyosema. Yeye sio mimi.
Akizungumza kwenye redio.
Yeye sio mimi.
Sawa unazungumziaje?
Sasa tusubiri.
Tusubiri.
Subiri yeye.
Au sio?
Tusubiri.
Kwa hiyo
Tusubiri viongozi wanasemaje kama watakubali. Kiongozi wetu mmoja amekubali kama kamleta sawa dogo.
yeye akizungumza kwenye interview na redio amesema bwana alikuwa sehemu ya mchakato.
Nasema wewe ulimuuliza kiongozi yote ya Simba amekubali kwamba jamaa alimleta.
Sasa shekhe, yeye mwenyewe kazungumza kwenye redio.
Mimi mtu mdogo sana, mimi shabiki tu ndugu yangu.
Scout mwenyewe kazungumza, chief scout kazungumza mwenyewe kwamba alikuwa sehemu ya mchakato wa sawa dogo.
Hawezi jua. Hata mimi nikikwambia bwana mpambe wa Mo utakataa.
Nitakubali.
Sasa.
Sasa nani aongeze usajili wa wachezaji kigeni? Kina Okwa wameomba kuondoka, wachezaji kina Onyango wameomba kuondoka, inasemekana File ameomba kuondoka na hawaondoki.
Shekhe wale hawaondoki, hawang'oki.
Kwa msimu ujao ngoma itawaka.
Chuma yake.
Chuma yake.
Hicho mtoto wewe umeona watu wenyewe wako wangapi hapo umeona?
Wachache wale.
Watu wangapi hao? Mabasi hao mawili tu ndugu yangu.
Msimu ujao nyinyi mnakuja hapa finali.
Baba patawaka parking hamna.
Acha masara.
Amini.
Ubingwa mmekosa msimu wa pili huo.
Ubingwa upi tena?
Wa ligi mmekosa msimu wa pili.
Bana tuombe Mungu, kila mtu ana bahati yake.
FA mmekosa msimu wa pili.
Kila mtu ana bahati yake.
Mambo ya bahati tena amekuwa.
Bahati tu.
Hii bahati. Kwa Yanga kuwa na nabi bahati.
Kusema sasa kalia jana, umemwona alivyolia?
Sasa si
Kalia jana, amelilia nini ile?
kakosa kombe finali.
Sasa sikwambia ile bahati naye amesema sio yake. Na wengine wanasema amekufa kiume.
Wao hawajakufa kiume, kufa kishujaa. Nyinyi ndio mmekufa kiume. Nyinyi sasa msiba kwa kufa kiume sasa tushazika. Hao wenzetu kishujaa au?
Hello ndugu yangu, fainali inaanza.
Ndugu yangu. Finali inaanza. Kwani kuache?
Fainali inaanza. Ngoja niache kidogo. Mimi nakushukuru sana ndugu yangu.
Sawa.
Ngoja niwahi.
Unishukuru vizuri. Hujanipa kitu. Hujanipa kitu wewe hujaniambia.
Kama
Mchezaji bora wa Simba msimu huu nani kwako?
mimi
Mchezaji bora wa Simba msimu huu.
bwana, mimi namkubali sana Bocco ndugu yangu.
Funga mlango.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.